Kwenye ile kanisa la Sabato ni kama ile ulikuwa huko, kuna namna taratibu zile ukataka uweke dawa hapa nini mpaka ile sauti ikakuijia nini, unaona step kama hizo, hatua hatua kama hizo.
Ndio. Ndio.
Sasa nyinyi pale wakati katika ile meli mlivyotaka kufanya tukio.
Hapo hatukutumia dawa.
Ah, okay.
Tulitumia nguvu ya asili. Tulikuwa na mfano, nilikuwa na hirizi 5 nimemeza.
Okay.
Nilikuwa na hirizi ya 6 ambayo ilikuwa ubavuni, ambayo ilikuwa na uwezo na mamlaka kufanya chochote, kuagiza chochote.
Mm.
Nikisema kwamba iwe hivi inakuwa hivyo.
Mm.
Nikitoa laana kwa mtu ama kwa kitu chochote inakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo tulitumia uwezo ambao unatoka kwa Lucifer moja kwa moja, kutoka kwa master.
Okay. Okay.
Yeah.
Walengwa wenu walifariki?
Wale walengwa walifariki, lakini hatukuweza kuchukua miili yao.
Mm. Kwa nini?
Kusogea tu kwenye mwili kulikuwa na moto. Kwa mfano yule jamaa wa Msoma, kwa sababu alikuwa chini kabisa, alikuwa kwenye nani ya chini kule ya matajiri ile.
Mm. Yeah. Mm.
Baada ya kuwa meli imezama, alianza kugonga na akawa anatamka, anasema atakaye niokoa
Mm. Mm.
hapa nilipo kuna milioni 5,
Mm.
lakini bado nitampatia fedha atakayotaka.
Okay.
Lakini pale alipokuwa alikuwa na milioni 5 na aliziahidi.
Maneno haya alikuwa anatamka kwa kama kuna mtu jirani nje.
Anatamka kwa sababu kulikuwa na waokozi hapo nje wanaongea. Sasa maneno baadhi anayasikia, lakini kwenye maji humo walikuwa wamezama humo.
Ah, okay. Ah, okay.
Na ndipo sasa niliposhuka mimi, wakati anaongea hivyo, nimeshuka huko ninawashikilizia wanavyofanya, wanaokoaje.
Okay.
Sasa bosi mmoja akaamua kutumia mbinu ya kuigonga ile meli, ina maana amuokoe yule jamaa ili achukue zile hela, achonge pale kwa kutumia tindo.
Mm. Ah. Mm.
Yeah. Na walifanya hivyo.
Okay.
Baada ya kuchonga na kubetua, maji yakaingia pale.
Mm.
Yule bwana akatoka, akatolewa na maji kutoka nje.
Okay.
Sasa mimi nilichokifanya ni kumfuata yule jamaa.
Mm. Ah, sawa.
Lakini kumfuata yule jamaa ambaye sasa ni Mwadventista ambaye tulikuwa tunamfuatilia, kusogea mahali alipokuwa,
Mm. Mm.
yakaonekana kwanza maji yakabadilika rangi na ikaonekana ni mwanga kutoka juu kama taa imemulika kwenye maji.
Mm. Okay. Mm.
Na ile maji yakawa moto. Kusogea pale yani unaweza ukaungua.
Okay.
Yani kusogea pale unaweza ukaungua, utafikiri samaki iliyoiva majuzi.
Mm. Maji ya moto.
Ya. Maji ya moto kama yaliyotokosa, yani tuseme sentigramu 100.
Okay. Kilele kile chao kitu cha moto.
Sentigradi 100. Ya. Jinsi yanavyotokota na umoto wake.
Mm.
Nani asogee hapo? Sikusogea.
Okay.
Hivyo basi nilichokifanya ni kuwafuata wale waokoaji.
Mm.
Si walikuwa wamevaa mavyombo yao.
Mm.
Nikafika nikachana mgongoni hapo.
Mm.
Nilikuwa na chupa ambayo pia niliichukua kwenye meli humo humo.
Okay.
Nikaigonga chupa ya bia, nikaigonga kwenye vyuma vya meli.
Yeah.
Ikabaki sasa imekuwa kama na makucha makucha kama vile kama kisu vile.
Yeah.
Nikaanza kumchanja mgongoni. Damu zikatoka, ili akimbia, akaona maajabu ya ajabu ajabu, na nikamwonyesha sura ya ajabu ajabu hapo.
Okay.
Akaona mtu mwenye kichwa kikubwa, beseni ni dogo, lakini masikio pia ni makubwa, ambayo mfano wake ni kama gunia.
Mm. Gunia.
Yeah.
Okay.
Ibidi akimbie.
Akakimbia.
Na huku nimeshamchanja mgongoni hapo, nimtoa damu kabisa.
Yule ni mwokoaji.
Muokoaji.
Okay.
Ndipo alipofika kule juu kuambia wenzake kwamba kule kule kuna mambo ya ajabu, haiwezekani hii meli kuitoa.
Mm.
Yeah.
Okay.
Baada ya kusema haiwezekani, ndipo sasa tukatengeneza jinsi ya kuivuta. Tuliivuta, tukatoa pale, tukatengeneza hapo palipobomolewa vizuri tu.
Yeah. Mm.
Nikaenda kufanya kazi za Freemason.
Mm. Okay.
Yeah.
Ah, katika vitu ambavyo mwenyewe mlikuwa mnavihitaji.
Yeah.
Sawa.
Lakini kuna Waadventista wengi ambao tuliwakuta sasa wamo humo na ambao hatukuwaweza pia.
Yeah.
Hata kuna mama mmoja ambaye alikuwa na watoto watatu.
Mm.
Alikuwa na mume wake, walikumbuka kwanza hata hii kwaya walikufa wengi sana wanakwaya.
Mm. Okay.
Lakini kulikuwa na Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wameenda kwenye sherehe ya harusi Bukoba, na ambao walipanda sasa kwenye hiyo meli.
Mm. Mm. Okay.
Lakini huyu mama anayemzungumzia, mume wake yeye aliogopa kupanda meli.
Yeah. Mm. Na okay.
Moyo wake ulikataa. Ikabidi azunguke nchi kavu.
Wakati wa mazungumzo yao, kwa sababu kule kwenye sherehe tulikuwepo wakati wakipanga mkakati na jinsi ya kwenda kupanda, tunawadoea, tunawaangalia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yule mwanaume aliamua kutoka kuzunguka nchi kavu. Mwanamke yeye na watoto wakapita kwenye nani? Kwenye meli.
Kwenye meli.
Yeah.
Aha.
Sikiza vizuri.
Yeah.
Vitoto viwili vilikuwa vidogo.
Yeah.
Kamoja kalikuwa kakubwa.
Okay.
Sasa huyu mama alikuja kuokolewa na ndizi.
Mm.
Alichomoka kwenye meli, akadumbukia kwenye maji, akachukua ndizi.
Mm.
Kasogeza watoto wake wawili hapo.
Yeah.
Lakini tukafanya jitihada sasa kale katoto kamoja sasa kwamba tukakamate, na kenyewe ilishindikana.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, ilishindikana.
Ilishindikana japo kale kamoja kalikufa.
Okay.
Wale wawili wakapona.
Ah.
Yeah.
Sawa.
Yule mama alipona na watoto wake wawili.
Okay.
Yeah.
Ule mwanga kutoka juu ambao ulikuwa unachemsha yale maji kwa yule mtu kutoka Musoma, ulikuwa ni mwanga wa nini?
Ndio. Ndio. Sawa. Wa kutoka juu mbinguni kabisa.
Ishara yake ni nini?
Yaani ni ishara ya nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Yeah.
Lakini alikufa huyo bwana,
Yule bwana alikufa ndio.
kwa mkazuiliwa kuchukua mwili wake.
Lakini samaki walikuwa wanaula ule mwili. Ila sisi kusogea pale hamna.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Samaki yeye anaenda tu. Ila sisi tukitaka kwenda hapo tunakutana na moto.
Mm. Na moto.
Yeah.
Yule ambaye ulimchana mgongoni, unazungumzia ni wale ma diver ambao wali diver, wazamaji, wazamiaji.
Waokoaji. Sio dereva, ni wale waokoaji ya wazamiaji wale walioletwa kutoka South Africa kuja kusaidia kuokoa ile meli.
Eh. Ah.
Ni wataalamu mabingwa.
Eh. Okay, mabingwa. Eh.
Yeah.
Kwa mtu yoyote kwenye ajali kama hiyo, kama alikuwa ni mtu wa hahusiki, hayupo katika plani zenu, lakini ni mtu wa Mungu pia, alikuwa naye anaondoka,
Ndio. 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 Uwezekano wa kumula hata kama angekufa ulikuwa haiwezekani. Lengo letu lilikuwa ni kuwala.
ilikuwa ni kwa
Yeah. Maana hata tu wale waliokufa miongoni mwa wacha Mungu waliokufa wengi hatukuweza kuchukua hata miili yao.
Ah, okay.
Yeah. Lakini miili mingine mingi tulibeba.
Mm.
Yeah.
Mkaondoka nayo.
Tukaondoka nayo kwenda kufanya sherehe ya ulaji.
Sawa. Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni kule kule
Kulikuwa na mkutano wa Afrika nzima wa kichawi, lakini sasa hiyo ilikuwa sasa ndio mboga ya kwenye kikao.
Afrika nzima. Ah, okay. Mm. Sawa.
Yeah. Ndio maana nikasema ilikuwa inahusisha na baadhi ya viongozi wa ngazi za serikali.
Ah, ambao huwezi kututajia hapa.
Yeah. Siwezi kuwataja hapo.
Sawa.
Ndio.
Huyu mtu ameuliza maswali mawili.
Ndio.
Tukio hilo la meli, lakini na tukio la treni ya Dodoma.
Treni ya Dodoma pia nayo tuliidondosha, nayo tulikuwa tumelenga tu Waadventista wa Sabato kuwamaliza na kuwabeba, japokuwa tulishindwa kabisa.
Mm.
Nilieleza wazi na hata sasa naweza kueleza kwamba ile meli tulisukuma kwa njia ya majini vile vile, ikarudi nyuma treni hiyo, ikarudi kwa nguvu na kwa kasi na kwenda kuanguka huko, na mahali ilipoenda kuangukia damu za watu zilitiririka utafikiri mto.
Treni hiyo. Mm. Mm. Okay.
Yeah. Lakini mahali ambapo wamerundikana, hata kama wangekuwepo wapagani, akawepo mcha Mungu mmoja, ile damu huwezi ukanywa, huwezi kugusa.
Mm. Mm. Huwezi kugusa. Okay.
Yeah. Kiufupi hatukufanikiwa.
Kwenye treni.
Yeah, kwenye hiyo treni tulifanikiwa kuwaua sawa, lakini kile ambacho tulikuwa tunakitaka hatukufanikiwa.
Mm.
Yeah.
Ah. Sawa.
Kwa sababu kule sasa tulikuwa tumelengwa kuchukua Waadventista wale ambao wacha Mungu wale
Mm. Yeah.
piwa.
Ah, okay.
Yeah.
Wasio na janja janja.
Yaani wasio na janja janja wale.
Eh.
Yeah. Hatukuwapata.
Mm.
Ndio.
Ah, okay. Sawa. Ah,
Kulikuwa na pasta mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim Sinda.
Ibrahim Sinda.
Yeah.
Okay.
Alikuwemo mule.
Alikuwepo.
Tulimfuatilia sana.
Mm.
Lakini alipata ajali, mguu tu ndio uliumia, mguu wake ulivunjika.
Ah, mguu wake. Eh.
Akiwa amebanwa hapo, tuliamua kumfuatilia hapo kwamba tunaenda kumnyongea hapo hapo.
Mm. Ah, okay.
Yeah. Umebanwa chuma, hawezi kutoka.
Mm. Eh.
Sasa hapo hapo ndio tunaenda kumalizia. Lakini pale pale tunaenda kukutana na ule moto tena.
Aha. Ah, mkaukuta.
Ile taa ile ya kutoka juu.
Mm.
Kamulika pale.
Okay.
Tukuweza kusogea tena.
Kwenye matukio kama hayo,
Ndio.
yule ambaye anamulikwa na hiyo, yeye hawezi kuona.
Yeye aliyesababisha kumulikwa, yeye
Huyo mlengwa yani.
hawezi kuona.
Anaona hali ya kawaida tu.
Sijui kama walikuwa wanaweza kwa, lakini walikuwa hawaoni. Kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunaona.
Hawezi kuona. Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Naendelea na maswali.
Ndio, karibu.
Huyu anasema alisema kuwa hakuna mtu anaweza kumwombea mtu aliyekufa akarudi. Yesu mwenyewe alisema mtu akimwamini yeye basi atafanya mambo makubwa tena zaidi aliyoyafanya yeye.
Ndio.
Yesu aliwahi kufufua wafu waliokufa.
Sawa kabisa.
Lazaro, kataja Lazaro na Petro.
Ndio.
Mwanafunzi wa Yesu aliwahi kumfufua Dorcas aliyekufa. Sasa anauliza, swali lake nafikiri ndio liko hapa.
Sawa.
Sasa kwa nini watumishi wa Mungu wa sasa hivi wasiweze kufanya hivyo? Au hiyo amri ya Yesu aliyoitoa ni kwa ajili ya wanafunzi wake wale wa miaka ile tu?
Bwana akubariki.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu Kristo, Biblia inaeleza walikaa siku 49 Yerusalemu, wamejifungia katika nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya 50 walivuvia uvuvio, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Wakajazwa ujazo mkamilifu.
Mm.
Tunaojifunza maandiko na ufafanuzi wa Biblia katika vitabu vya roho ya unabii, karama hiyo na roho hiyo itakwenda kumwagwa siku za mwisho.
Mm. Mm.
Hata Biblia katika kitabu cha Yoeli kimeeleza kwamba Roho wa Mungu atajazwa kwa nguvu nyingi siku ya mwisho.
Yeah. Mm. Siku ya mwisho nyao zinapokaribia siku za mwisho ni hizi.
Siku za mwisho. Siku za mwisho. Nisikilize vizuri.
Yeah.
Wakati wa sauti kuu, bado sauti kuu haijatokea.
Okay.
Roho Mtakatifu atakapojazwa kwa wingi.
Mm.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Tangazo la Jumapili litatangazwa.
Mm.
Nisikilize vizuri.
Yeah.
Na baada ya tangazo la Jumapili kutangazwa, ndipo nguvu hii itadhihirika wazi wazi.
Mm. Okay.
Watakatifu wa Mungu wakisakwa wauawe kwa sababu ya kutotunza ibada ya Jumapili.
Mm.
Ndipo ile sauti kuu imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18.
Mm. Yeah.
Sauti kuu, watakatifu wa Mungu watazungumza maneno makubwa wakiwahubiri watu, na watu wengi ambao hata wengine wako kwenye Ukatoliki na mapadiri wengine wataukimbia Ukatoliki. Maraisi waliotengeneza hata hayo maneno wameenda kuzungumza hata huko Scotland na mengine na zaidi na zaidi, watakimbia katika Ukatoliki na dini zingine zote za uongo watazikimbia, kwamba kumbe kweli ya Mungu iko huku.
Mm. Mm. Okay.
Wakati wa sauti kuu wengi watakuja katika kanisa la Mungu.
Mm. Okay.
Katika kipindi cha kupaza sauti ya mwisho,
Mm.
Roho wa Mungu atamwagwa kwa nguvu ambavyo haijawahi kumwagwa hata kwenye kipindi cha mitume.
Mm.
Hapo bado karama ya uponyaji huo itatokea, watu wataponywa na wafu watafufuliwa wakati wa kipindi hicho.
Okay. Mm. Okay. Sawa.
Ya,
Okay, naendelea na swali.
endelea na swali.
Sawa.
Ndio.
Huyu anauliza hivi. Alisema watu wangu ambao hawamwamini Yesu huchukuliwa na wachawi kirahisi, au walio na dhambi huchukuliwa na wachawi kirahisi. Je, watoto wadogo wanaochukuliwa na wachawi, je, wana dhambi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Dhambi iko wapi?
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 tutausoma, maana tusije tukaongea ya kwetu kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka tujifunze na mtizamaji na msema. Kwanza ameanza na hii ni amri ya pili kwanza katika amri.
Mm.
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usifanyie mfano wa kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa huu mstari wa tano huu anaposema na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
Mm.
Wewe baba ni mwovu, umezaa mtoto mdogo, Anarisi uovu wako. Atakapokuwa kuwa mtu mzima ameweza kupambanua, dhambi itakuwa juu yake, maana ameshajua kupambanua. Sasa yuko kwako, ajapokufa anakufa katika dhambi zako. Bwana apewe sifa.
Amen. Okay. Sawa.
Ajapokufa wewe ukiwa katika utakatifu wa Bwana, uko mikononi mwa Bwana, hata yule mtoto ataokolewa.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kuna ndivyo kama ambavyo Mungu anataka watu, watoto wao na kila kitu wawaelekeze katika jina lake.
Wawaandae, ndiyo maana yake.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 6, analea anasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee.
Mm. Mm. Okay.
Hawezi kuiacha.
Sawa.
Kwa hiyo mtoto anapolelewa malezi ya Kikristo tangu utotoni, anakuwa mikononi mwa Bwana, yu salama mikononi mwa Bwana.
Eh.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtoto naye atabebwa na wachawi kwa sababu wewe mzazi umezubaa katika mambo ya kishetani.
Amina. Okay.
Kimbia kwa ushetani, kimbia kwa Yesu, utaponya familia yako. Mtakatifu wa Mungu ajapokufa, hata kama ni mtoto mdogo aliye katika familia iliyotimilika katika utakatifu wa Kristo, Biblia inasema hata maiti yake haiguswi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Haiguswi. Amina.
Hata tu maiti yake. Labda tusome napo pia kitabu cha Zaburi.
Yeah. Okay.
Najua Mungu wetu ni mwema sana.
Ni kweli.
Mungu wetu ni mwema sana.
Mm.
Zaburi 116 mstari wake ni wa 15.
Mhm.
Biblia inasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Mm.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Okay.
Mtu wa Mungu anapokufa, hata ile maiti yake tu ina thamani mbele za Bwana.
Okay. Mm.
Shetani hana mamlaka pale, mchawi hawezi kugusa pale, maana kuna nguvu na uwezo wa Mungu. Bwana apewe.
Huwezi kugusa pale.
Huwezi kugusa pale, haiwezekani.
Mm. Sawa sawa.
Swali jingine.
Haya, huyu swali lake linaona okay, sawa. Anauliza hivi. Swali, umewataja viongozi wetu wakubwa kama Papa, mwenyekiti wa Sabato ulimwenguni. Je, unaogopa kutaja majina ya viongozi wote waliopo huko wa kiserikali na kuchambua kila mmoja na jukumu lake? Swali lake la kwanza.
Kazi yangu si kutaja majina, si kutaja majina ya viongozi.
Mm. Yeah.
Papa nimemtaja kwa sababu tumefanya naye kazi, tena hiyo ya kishetani.
Okay.
Ni sharti nimtaje. Si kazi yangu kuwataja watu wote majina yao na nafasi zao, si kazi yangu.
Sawa. Mm. Mm.
Sijaja kufundisha uchawi, nimekuja kufundisha ubaya wa kichawi na watu watoke uchawini na waone ya kwamba njia hiyo si salama.
Mm.
Njia iliyo njema ni kukimbia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Ya.
Sawa, huyu anajaribu kuuliza hivi, kuna tofauti kati ya uganga na uchawi?
Hakuna utofauti ule ule. Kazi ni ile ile, kwa sababu mganga kuna wale ambao wanafanya kazi tuseme ya wanaita, kuna msemo ambao wanauzungumza sasa hivi ambao hata hospitali wanahusishwa.
Mm. Mm.
Kuna wakunga, kuna tiba mbadala ambazo hazihusiki na mambo ya ramuli.
Yeah. Mm. Yeah.
Zile hazina shida, kwa sababu mtu wa tiba mbadala hajihusishi na mambo ya umizimu.
Okay. Mm.
Hutamkuta ametengeneza vijumba vya umizimu, hutamkuta akipiga ramuli.
Mm. Mm.
Lakini mganga anayepiga ramuli yule na uchawi ni kitu kimoja, ni ngoma draw, ni wale wale, kwa sababu wote wanafanya kazi ya shetani ya.
Okay. Wako sawa ndugu. Eh.
Lakini tulia, kwa habari ya kutumia tu dawa na kuwaponya watu, ile sio tatizo, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anatuambia hii miti, na hata tutakapokombolewa kwenda mbinguni, step ya kwanza tumeingia mbinguni, Ni kwenda kwenye mti wa uzima.
Mm. Mm. Okay.
Tutakula majani ya mti wa uzima.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Maana ni dawa tena ya kuyaponya mataifa. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo.
Sawa.
Hapo tutasoma moja kwa moja kabisa.
Hamna shida.
Ufunuo sura ya 22. Biblia inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu.
Mm.
Kiti cha enzi cha Mungu kinakaa wapi?
Mm.
Si mbinguni?
Mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amina.
Muuliza swali nadhani unanisikiliza vizuri.
Mm.
Huko kwenye kiti cha enzi mbinguni na cha mwana kondoo. Fungu la pili, katikati ya njia kuu na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Majani tutakula mbinguni tena ya kuwaponya mataifa.
Yeah. Mm.
Tunaangalia pia tena katika kitabu cha Ezekieli sura ya 47.
Mm.
Alafu ndipo lete swali jingine. Ezekieli sura ya 47 mstari wake wa 12.
Okay. Sawa.
Uione kwamba kumbe hii miti ni dawa pia. Kwa hiyo mtu anapofanya matibabu bila kujihusisha na mambo ya kishetani.
Mm.
Biblia inasema 47 mstari wa 12 kitabu cha Ezekieli, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe.
Yeah.
Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yatakuwa ni nini?
Ni dawa.
Kuna dhambi kunywa dawa ya miti?
Hakuna. Hamna.
Biblia inasema majani ya miti ni dawa. Kwa hiyo hakuna kosa. Kosa ni kule kufanya uganga wa kishetani.
Okay.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu hapendezwi nao. Napo amezungumza katika Isaya, waganga wanaonong'ona kama ndege, waliao kama ndege, wapigaji ramli, hao hawampendezi Bwana.
Mm.
Ni ndugu zao na wachawi. Acha uchawi, acha uganga huo, ukaokolewe.
Okay.
Karibu swali jingine.
Sawa, huyu nafikiri hatoki sana hapo.
Ndio.
Anauliza, mtu akitumia miti ambayo haipatani na uchawi kulinda shamba lake au nyumba, miti iliyoumbwa na Mungu, je, kuna shida yoyote ikiwa haijapita kwa mganga na maombi anafanya?
Ndio. Shida ipo.
Iko wapi?
Nataka nikupeleke katika andiko, sitaki nikuzungumzie maneno yangu mimi.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Eh. Mm.
Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana asipolinda mji.
Yeye aulindaye akesha bure.
Okay.
Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Mm.
Tazama wana ndio ulisi wa Bwana, uzao wa tumbo ni sawabu.
Mm. Mm.
Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyeujaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu akiwa ndio mlinzi wa shamba lako, Mungu akiwa mlinzi wa nyumba yako, hakuna mchawi atakayesogea.
Mm.
Hakuna mchawi atakayesogea shambani mwako. Unapoweka ulinzi, ina maana sasa unamweka kando Mungu. Mungu ndiye mlinzi wetu. Bwana apewe sifa. Na ndiye tunaopasa kumuomba atulinde.
Amina. Okay. Sawa.
Mungu ameruhusu tunywe dawa tupone, lakini hajaruhusu kufanya ulinzi katika miili yetu na katika mashamba yetu na katika familia zetu.
Eh. Eh. Yeah. Mm.
Hataki uleke mwa ulinzi katika mwili wako. Hataki ufanye mahilizi yanayokupeleka kwa shetani.
Mm. Yeah. Sawa. Naendelea.
Ndio.
Huyu anauliza hivi, namuuliza kuwa anaamini kunena kwa lugha kwa watu wanaoamini au waliookoka? Kwa maana kuna mstari kwenye Biblia unasema ishara hizi zinafuatana na hao waaminio, Watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono kwa wagonjwa, nao watapata afya, na watatoa pepo kwa jina langu, na pepo watawatii. Katika maelezo yake kuna sehemu alisema wanaongea lugha za mapepo, ikionyesha au ikimaanisha hakuna kitu kama hicho kwa watu wa Mungu. Afafanue, maana mimi naamini kunena kwa lugha ni kitu halisi na kipo kwa maandiko matakatifu. Afafanue, yani ufafanue.
Barikiwe. Tutakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapo hapo, maana swali lake liko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Okay.
Kunena kwa lugha pia tutakuzungumzia na tutajifunza vizuri, kwa sababu wengi wanafikiria kunena kwa lugha kama ambavyo dini za kirokole zinavyozungumza malugha ya mapepo, wanafikiri kwamba huko ndiko kunena kwa lugha ambako Mungu anakutaka.
Okay.
La hasha, Mungu hazungumzi hivyo. Na hapa waliponena, Biblia inasema wazi, wao lugha wanazozizungumza hazieleweki.
Sawa. Yeah.
Lakini Biblia iliyozungumzwa hapa, lugha iliyozungumzwa hapa ni lugha ambayo inaeleweka, ni lugha tulizo nazo.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunakwenda kusoma moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
Yeah.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa.
Okay.